88 vijijini na asilimia 98 mjini ifikapo mwezi Disemba 2025.
Mheshimiwa Msukuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kumuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, suluhisho la maji mji wa Geita ni ule mradi wa miji 28, na natambua Mheshimiwa Waziri umefanya ziara hivi karibuni, umeona jinsi utekelezaji wake unavyosuasua. Sasa ni mkakati gani wa serikali wa kumsukuma mkandarasi ili aweze kuongeza spidi ili kumaliza tatizo la maji Geita? La pili, swali la pili, wananchi wa kata ya Bugarama, kata ya Mkolani, ya Rubanga, kata ya Ibisabageni na Kamwanga iliyoko katika jimbo la Geita hawajawahi kabisa kupata maji ya bomba ili hali wako kilomita 20 tu kutoka ziwani. Mheshimiwa Waziri, uko tayari kufuatana na mimi kwenda kuona wananchi wale kata hizo ili uweze kuweka kwenye bajeti yako ya 25 26?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Kasheku Msukuma, mbunge wa Geita Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kabisa tatizo la maji katika kata hizi za Bugarama, Mkolani kama ambavyo Mheshimiwa mbunge alivyozitaja zina changamoto ya maji, na niendelee kumpongeza Mheshimiwa mbunge, anaendelea kupatia ushirikiano mzuri sana katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa miradi ya maji unaendelea vizuri na kutupatia taarifa pale panapohitajika, na kwa kweli amekuwa mstari wa mbele kuwatetea wananchi wake kupata huduma ya maji safi na salama. Hivyo basi, serikali kupitia Wizara ya Maji tuko tayari kuongozana naye kwenda kujionea hali halisi na namna ambavyo tutachukua hatua stahiki na kuweka kwenye bajeti ya mwaka 25 26 kama ambavyo Mheshimiwa mbunge alivyoomba. Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa miji 28 ni kweli kabisa nilifanya ziara katika mradi huu nikaukuta huko katika asilimia 10, lakini nikagundua kwamba mkandarasi hakuwa na wafanyakazi wa kutosha, lakini pia kazi zilizokuwa zinaendelea hazikuwa zinaridhisha. Nikatoa maelekezo waongeze nguvu kazi, lakini vile vile wahakikishe kwamba wanafanya kazi usiku na mchana, kwa sababu mradi huu unatakiwa kukamilika ifikapo Machi mwaka 2025. Hivyo tunaendelea kumonta na kuona kwamba progress inaendeleaje ili kuhakikisha kwamba maji yanapatikana kwa wakati. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.